Siri ya kifo.
Hakika sisi tumetoka kwa Mungu na kwake tutarejea. Hatutakiwi kulia, tunapaswa kumwombea dua ili anapofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe yale maovu yake aliyofanya katika hii dunia yetu, kwa sababu wamal hayata dunia illa matahul ghurur.
Inauma sana. Inauma.
Pole pole sana kungwi, nenda kapumzike kwenye mkeka, tusubirie kwenda kupumzisha. Ukilia sana unafanya na mimi nishindwe kukaza, najikuta na mimi nazidi kuumia, kwa sababu huyu ni dada yangu na katika familia yetu mtoto wa kike ni yeye.
Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo, kifo.
Nilikutafuta Kisofa kwa muda mrefu sana na ulinikimbia ukaamini kwamba sitakupata. Mimi ndo kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa wewe. Nafikiri umenielewa. Na hizo habari unazotaka kuzileta Kisofa ni habari za mirungi, mishisha, mitungi, Selemani wewe sele. Nafikiri umenielewa. Alafu nisikilize nikwambie. Unakuja kwa mwenyekiti, unaamini ni moja kupata msaada wewe, si ndio? Sasa mjomba hapo umeakanyaga. Jua kabisa mwenyekiti na mimi ni ile tu moja. Mwajuma kumuita feti. Nafikiri umenielewa. Itazame vizuri hii sura mjomba. Sija kuchekesha na sicheki na adui. Sawa? Na hapa yenyewe umejamba mochwari, umeshitua maiti.
Hey. Baba, kama una vaisi mkononi ama kama roboti, baba unakaba. Nilikuwa sijui kama una kibano namna hii. Nilikuwa nakutania tania na kuchokoza kama ruba. Kumbe una mikono ya kukaba vizuri, una vidole vile vya nani vile vya kumtoa mtu roho. Shingo yako. Baba unakaba.
Hebu niache.
Sasa sikia mboi, sina muda wa kupimana nguvu na wewe. Cha msingi hapa bwana, uzuri wake Shuu hapa yupo. Tumuulize tu nani kamchagua na nani anampenda. Kwa hiyo tusumizane sana nini mboi.
Au sio? Mamtu. Ujue wewe umenitoa kule, nilikuwa nimekaa na stress yangu, sina hili wala lile. Mwenyewe umenipangilia misoropa yako, mara wewe tuingie mtaani kwangu, kuna vimbe mbuzi nikakugea tukaanzia maisha mengine huko Dar es Salaam. Kwa hiyo usichokijua bwana nitakibisa the sun ndo habari ya town and some boy Mnyamwezi. Kwa hiyo angalia usije ukajikanyaga katika uchaguzi wako.
Ukweli usiopingika. Hakuna mwanamke asiyependa mwanaume handsome kama hivi, mwenye muonekano mzuri kama hivi. Wewe na huyu hamuendani. Angalia rangi yake, ana rangi ya mtume, kajaliwa. Alafu mimi ndoto zangu za kuolewa na Mwarabu. Bahati mbaya tu nilipata yule mwanaume mweusi chumvi nyingi akataka kunioa. Alipopotelea pia sikujui. Alafu pia nina ndoto ya kuzaa mtoto mweupe kama hivi. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, rudi kwenye gogo, ukaendelee na mawazo yako, uwazue, upate mwafaka. Lakini tena mimi basi.
Haya, anapita mate. Mimi nimewaelewa. Ama niseme nimekuelewa, kwa sababu wewe si ndio umekuja kutoa onyo la kunielewesha kwamba nyinyi mnashirikiana, na nilikuwa sijui kama nyinyi mnashirikiana na mwenyekiti ama wewe unafanya kazi na mwenyekiti. Nisamehe mimi.
Aswa huyo kijana wangu wa kazi. Tena tambua hilo. Mimi msati cha mtungi. Siri ya mtungi najua kata peka yake.
Kweli wewe ni msati cha mtungi. Mimi nilikuwa sijui kwamba hii ni tume na mmepeleka bungeni kwenda kuijadili. Wewe spika wa bunge, huyu naibu wako, na mawaziri si mnao, wenyekiti. Sawa jamani, msije mkanitoa roho, mkaniua, naenda kujificha ama naondoka kabisa.
Sikiliza vizuri. Toka na uende mbali na hichi kijiji. Sijui unanisikia. Na hizi taarifa nisisikie kwa mtu wowote yule. Nikisikia, nikijua au nikihisi tu kwamba umezitoa, umekufa.
Na ninakwambia mzee, ukileta mbengele mbengele mbangala mbangala mjomba, tutakupindua. Nafikiri umenielewa. Potea katika hiki kijiji, hatutaki ushahidi bonye.
Jamani, jamani, nimewaelewa kweli leo ndo nimeamini binadamu wabaya, nyama yao hailiwi. Na nilikuwa najiuliza kwa nini nyama yao hailiwi, kumbe ni wabaya. Haya, alhamdulillah.
Kwa hiyo nirudi tena kwenye gogo kwenda kuwaza kule, au sio?
Ndio.
Umeamua kumchagua shoga yake mama cha usiku, mtoto mweupe huyo. Okay, so kesi. Nisikilize wewe kidege jioni, mtumbo ndiza asiyejielewa. Wewe si ndio ulinitoa kule kwenye gogo? Nirudishe.
Gogo lile pale unaliona, eti nirudishe kwenye gogo. Hebu nenda zako bwana.
Oa mboi, sikia. Mchumba mwenyewe kashasema ile hataki rangi kama hizo yani. Watu wanaosuka suka msuko ile wakina mama na mama fulani hivi. Anataka wa handsome boy, watu tunaogea maziwa HB. Kwa hiyo sasa mchongo hapa. Hapa ndiko wote mchumba. Hivyo tu.
Naongea na wewe, naongea na huyu. Au ndio shobo kujifanya unanijua sana. Oh, unanisindikiza unisindikize.
Ah. Kumbe tu anataka kurudishwa, mamtu. Tumpeleke ulipomtoa.
Wewe mbona toa mbwa bandani kwa kufuata mkumbo? Nimekuchagua wewe, nimemchagua huyu.
Sasa mboi, mbona tuletea na habari za kina Aisha Mashauzi?
Kaka Nuru, samahani. Hivi hizi taarifa ambazo nimesikia huko mtaani ya kwamba Nuru amefariki ni kweli au ni utani tu?
Ni kweli Nuru amefariki, lakini samahani, na mazungumzo na wewe, kama utojali, naomba tuweze kuzungumza faragha kidogo.
Haina shida, haina shida.
Binadamu wameumbwa na roho ya imani, lakini ndani ya roho ya imani kuna chuki ndani yake. Kuna wakati unaweza ukamuona mtu anakuchukia bila sababu. Ndio pale tunaposema damu zetu haziendani. Lakini sio kama damu zetu haziendani, ila kuna sababu tu inayomfanya mtu akuchukie. Mtu aweze akakuchukia bila sababu yoyote ile ya msingi. Binafsi nimetokea kukuchukia sana kwa sababu wewe ndo umefanya leo dada yangu asiwepo duniani.
Hapo wewe mtoto wa kiume, kwa usipigane kelele bwana. Alafu usichukulie mimi mfupi kwa ile unaniweza sana. Alafu mimi mtoto wa town vile vile. Usichukulie mimi nipo bushi ukajua ile namna gani yani. Mimi huko ni mtaani tu, home ni home. Town kusenyewe tunamisha kibao tu, mwenyewe mjanja kuliko hata wewe. Oa Kisuko. Ukitaka kusindikizwa tunaenda wote. Ila kama hutaki najichenga na mchumba.
Okay, so kesi. Nisindikize nyote.
Dharau hizo. Na mtu.
Nyie chura maji. Mkinifuata mnazidi kunipandisha madistivenga. Msinichanganye, muondokeni.
Nitanijue tu ubishi wako unaishia wapi omboi. Hapo bado hakuja ujue. Katambe pande zako, pande zetu hautambi. Tutakuharibu.
Ah, unajua Sheikh Chagama, umeongea muda mrefu sana na nikakusikiliza kwa umakini wa hali ya juu, lakini sijakuelewa ni kitu gani ambayo unamaanisha. Embu naomba uninyoroshee au maneno yako.
Hujanielewa eh? Ngoja nikueleweshe. Tena nikupe kisa kidogo ili unielewe vizuri. Wewe ulikuwa kwenye mahusiano na dada yangu na uliweza kumshawishi vitu vingi sana vya kijinga, vitu vingi sana vya kipumbavu, mpaka ukafanikisha kumtoa ndani ya ndoa yake.
Lengo ni muweze kupata mali ili mtumie wote. Mkauza shamba alafu ukaenda kununua pikipiki. Baada tu ya kupata pikipiki ukamwacha dada yangu, na ulimwacha katika kipindi ambacho ushamtoa kwenye reli. Mwisho wa siku akachukua maamuzi ya kunywa sumu na kujiua. Lakini kubwa nilokuitia hapa, najua kwamba mwili wako ni mkubwa, ni mbavu, ni mbabe, ila mimi nataka tupigane, kwa sababu wewe si bingwa wa kupotosha wake za watu, ukiamini kwamba labda watu wanakuogopa, watu wanakuhofia, ila kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa leo tutaonyeshana mimi na wewe, nife mimi au ufe wewe, afe kipa au afe beki. Takbir!
Yesu, Yesu, Yesu. Naua, naombeni mumshike. Naua, naua, naua. Nasubiri msiba.
Basi inatosha.
Wewe acheni, tuko kwenye matatizo kina Chagama.
Asante Mungu. Ah, Mbwego. Kwa mara nyingine tena mganga kaja kunisupport. Asante.
Mjomba, kiukweli mimi kwa nafsi yangu nimesharidhia kukupatia yule binti wetu, na ninachokuomba wewe sasa, usijaribu kuiga zile tabia za kama yule kijana mwenzako yule anaweka vinywele kama fidodido hivi. Hiyo tabia achana nayo. Wewe kuwa tu mtu mwema mjomba, na ukienda na mtoto wangu naye ndio uishi naye salama. Na namuona binti yangu pia ameshauvaa upendo wote wa kwako mjomba. Kwa hiyo mimi ninachowaombea tu, mkienda huko muwe na baraka. Na pia niliongea na mama yake jana, akaniambia leo atakuwa njiani na kuja. Kwa hiyo tunamuombea tu afike salama, kesho walau jambo linaweza likaenda sawa mjomba.
Mjomba, hili ni jambo jema kabisa. Kwanza nilikuwa siamini kabisa kama mjomba umenisamehe.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo.
Nashukuru sana maana umeweza kunisamehe kwa niaba ya mwenzangu. Lakini pia shauku yangu ilikuwa kwa mama, je, ataridhia kama wewe ambavyo mimi umenipokea? Lakini kwa kuwa umenihakikishia, na imani jambo litaenda sawa kabisa.
Mimi ninachokuahidi ni kuwa kijana mtiifu sana katika familia yenu. Muda wowote pia kukiwa na shida, kukiwa kuna tatizo la aina yoyote ile, tafadhali usishindwe kuniambia, maana mimi nishakuwa baba kiupande wenu.
Sawa kijana wangu, hapo kwenye shida ndo umesema ni penyewe, lakini mjomba, kulingana na hayo yote haya, hauna 2000 hapo niende mgawani pale nikapate riziki kidogo mjomba?
2000 kwa hapa keshi sina, lakini kwenye simu nina hela. Kama kutakuwa kuna wakala kwa karibu unamfahamu hapa, mimi nadhani tungeelekea nitoe pesa niweze kukupatia mjomba.
Sawa mjomba, wakala yupo nyuma tu hapo, tujende.
Twende.
Baby, nini ambacho kinakuweka sebuleni hapa wakati mimi niko ndani na kusubiri wewe?
Yaani wewe kungu wewe, nishajua una tamaa wewe. Nje huku tumeelewana vizuri tu, mimi nikiingia huku mimi sitaki maswala haya. Nafikiri mimi nipo kwenye matatizo, nipo kwenye mawazo, kungu wewe unanileta huko. Mimi sitaki kungu.
Nisikilize basi. Kuna muda matatizo tuyaweke pembeni, tuyakaribishe mahusiano yetu. Unafikiri kukusaidia kwangu sijamaanisha kitu kutoka kwako? Hiki ninachotaka kukifanya namaanisha kiukweli, yenyewe unakupenda na huu ndio wakati pekee ambao wa kuutumia. Basi ingia ndani tuje kuyafanya ambayo yanastahili kwa sasa.
Ah, yaani kungu usichokijua kwamba mimi sitaki kulivua ili Big Mac. Umeliona hili? Kanyela mumu hili. Nimelivaa hivi ni sitiri, yule bwana anaweza akatokea hapo muda wowote ule. Haya, akitaka kunipaka mafuta anashindwa, hii Dubai linamzuia hii. Sasa nikivua nikiwa na wewe ndani humo, yeye anapata urahisi. Msikie. Mimi bora hata nilale zangu hapa, mimi huko ndani siingi wala mimi nakwambia siingi.
Sasa unataka kuniambia hutaki kufanya kile ninachokitaka mimi? Basi rudi nyumbani kwako. Sina haja ya kukusitiri, manake unasaidiwa. Hutaki kunisaidia na mimi. Naomba tu uende.
Wewe mimi niondoke hapa naenda wapi?
Utajua mwenyewe kwa sababu sasa nakusaidia nini hapo?
Mke wako alipita pale kwa Bwana Nyau akaomba msaada wa kuelekea chooni. Alipoelekea chooni ndo akafariki.
Kwa hiyo kaomba msaada kwa Bwana Nyau.
Brother Mabuti, mimi bwana nilikuwa kwenye pita pita zangu. Nimepita pale kwa kina Nyau, nikasikia bwana anaongea bwana. Nyau na mama mmoja anaitwa Kungu. Sasa ukitaka mengine mengi sana, mfuate mwenyewe Nyau ndo atakwambia.
Kungwi, wewe unafahamu kila kitu kinachoendelea kwa mke wangu, lakini cha ajabu hautaki hata kuja kuniambia.
Yaani wewe unapenda kweli kunikomesha. Sasa uniambia mimi niondoke. Naenda wapi? Yaani hapo tu ni najua. Sasa Sawa, mimi nimekubaliana na wewe hapa. Takta uvunguni shati haina. Basi nipe maji niende kwanza chooni kititi niwe mwepesi. Yaani kwenye masuala yetu ya ni mwepesi.
Sasa uende chooni na nilishakwambia humu ndani huruhusiwi kutoka. Si umenielewa? Cha kufanya mimi tu nikachukue ndoo nikuingize huku ndani, utafanya hayo mambo unataka kuyafanya. Mimi kama kibaraka wako niko tayari kwenda kumwaga mauchafu yako. Usijali baby.
Mimi siwezi kutita ndani kungwi. Ni mtu mzima wewe. Unajua harufu ya mtu mzima.
Basi sawa, ila kuwa makini, kwa sababu unajua tena tatizo tuliokuwa nalo ni zito sana, na mpaka sasa huu mwili sijui uko kwenye hali gani. Kuwa makini.
Yaani mimi kungwi nitafika mbinguni nikiwa nimechoka sana, lakini mbinguni mimi najua kabisa siwezi kufika kungwi. Yaani nafikiri mimi motoni moja kwa moja kwa Israeli, na nikifika kule kwa Israeli nikimuona mke wake, kwa sababu Israeli yes yuko busy na kuua watu. Mimi nikifika kule nikimuona mke wake
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi.